Sayuni TV, neno la Bwana. Sayuni TV 62.
Leo ni siku ambaye ninamshukuru Mungu kwa sababu kila wakati mi huwa namshukuru Mungu kila dakika. Wakati Mungu nimefungua macho yangu ninaona kweli niko duniani, huwa ninaambia Mwenyezi Mungu ninamshukuru. Na siku ya leo ni siku ambaye ninamshukuru sana kwa sababu amenipatia wakati kama huu niweze kunena ukuu wake. Leo nataka tujifunze kuhusu muujiza wa kwanza wa Elisha. Tumeona pale katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza, amekaa pale Elijah akifanya kazi na Elisha wakati ambaye alikuwa anatembea na yeye. Na wakati tunaona Elisha anapaa juu na chombo cha moto wakati alipoitwa na Mungu, wakati alimaliza wale manabii 450, wakati walienda wakatengeneza madhabahu, walikuwa na mabishano, walikuwa wanasema ni sisi ndio manabii wake Mwenyezi Mungu. Elijah akawaambia hakuna haja ya kushinda tukibishana, tunapaa tutende ishara, ile ishara ambayo itatuonyesha ni nani ambaye kati yenu ambaye na mimi, tuone ni nani ambaye anayekuwa nabii wake Mwenyezi Mungu. Na akasema watengeneze madhabahu, wakatengeneza madhabahu na wasiwakishe moto, waite Mungu, kila mtu Mungu wake ashushe moto uweze kuteketeza hii madhabahu. Maandiko yanasema ya kwamba aliwaambia nyinyi ndio wengi, anzeni, nyinyi ndio 450, mimi niko peke yangu. Na wakaanza wakajikatakata, Elijah akazidi kuwadhihaki hivyo hivyo. Ikafika wakati ni wake, wakati wake, wakati aliweka ile madhabahu, alipoinua macho yake juu, alisema Mungu wa Israel, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Ibrahim. Na wakati alipoita Mungu bila alimuita, moto ukashuka ukateketeza kila kitu. Maandiko yanasema ya kwamba iliteketeza mpaka yale mawe alikuwa ameweka, miti ilikuwa ni ile ilikuwa mbichi yote. Lakini naye sauti ikamwambia, hao manabii 450 usikubali watoroke, wakusanye wote, wapeleke kule Gosheni, uende kule kwa mto uwaue wote. Na hivyo ndio Elijah alifanya. Alipofanya sasa hayo, alianza Mungu kuna bibi ambaye alikuwa ni wa mtu fulani. Huyo bibi naye akasema kama Elijah aliua au manabii, naye kesho hataweza kulala akiwa uhai. Na kwa sababu Elijah alikuwa mwanadamu kama mimi, alikuwa mwanadamu kama wewe, aliingiwa na ile woga na akakimbia. Alipokimbia alienda akiomba, na kumbe ni wakati wake wa Mungu kujidhihirisha ya kwamba hataweza kuuawa na mtu ama kiumbe Mungu aliyechokiumba. Maandiko yanasema ya kwamba ikafika wakati wamevuka kule Yordani, mahali anaenda anaambia Elisha, Elisha, wewe kaa hapa kidogo, nataka niende niongee na Mungu. Naye anamwambia kama vile Mungu aishivyo na kama vile wewe uishivyo, sitabaki hapa, naenenda na wewe. Akawa anaenenda na Elijah mahali popote, lakini ikafika wakati wa Elijah kuchukuliwa juu na chombo cha moto. Angalia, Elijah aliuliza Elisha, ungetaka nikuachie nini? Akamwambia, nataka uniachie roho yako. Elijah akamwambia, hapana, umeomba kitu ngumu sana, na bado sahii anaendelea na kupaa juu. Alipokuwa anapaa juu, akaangalia akaona sasa Elisha anamwacha namna gani? Akapua pasi lake ambaye ni kanzu, akaiweka chini, akaiwachilia kwa Elisha, akaachilia zile pimbo, akashika Elisha akaweza kushika zile pimbo, akapiga maji na ile kanzu, maji ya Yordani ikawakawanyika, akaenda ng'ambo ile. Alipofika ng'ambo ile, akaweza kupata watu wakiwa wanamngoja, na ndiposa nataka tuone wanamngoja wapi. Katika kitabu cha Wafalme wa Pili 1:2 mstari wa 19, kuanzia 19 tupike 25. Maandiko yanasema ya kwamba baadaye watu wa Yeriko walimwendea Elisha wakamwambia, Bwana, kama unaona mji huu ni mzuri, lakini maji tuliyo nayo ni mabaya, yanasababisha mimba kuharibika. Wakati Elisha alikonga ile maji na ile kanzu ambaye alipewa na Elijah, alienda akakuta pale kuna kusanyiko la watu linamngoja ng'ambo ile ya Yordani. Akamwambia, Bwana, kama uonavyo maji haya ni mabaya na yanasababisha mimba kuharibika. Mstari wa 20 akasema, Elisha akawaambia, tieni chumvi ndani ya bakuli jipya, kisha mniletee. Na nao wakamletea. Elisha akaenda kwenye Akatupa chumvi hiyo ndani na kusema, Mwenyezi Mungu asema hivi, nimeyafanya maji haya yenye kufaa, tangu sasa hayatasababisha vifo au kutoa mimba. Kumbuka hapa saa hii Elisha amevaa zile nguo ambaye amepewa na Elija. Saa hii ako na ile pimbo ambaye amepewa na Elija wakati anatakasa haya maji. Angalia vile amenena. Amenena akasema, kuanzia leo haya maji hayatarudi kutoa mimba wala vifo, hayatawezekana, hayatawezekana. Mstari wa 22 akasema kisha akaenda kwenye chemchemi ya maji akatupa chumvi hiyo na kusema, kuanzia leo maji haya yatakuwa ya kufaa, tangu sasa hayatasababisha mimba hayatasababisha vifo au kutoa mimba. 22. Na maji hayo yamekuwa ya kufaa mpaka hii leo, kama vile alivyosema Elisha. Mpaka leo Elisha aliondoka Betheli wacha nitue mstari. Na maji hayo yamekuwa ya kufaa mpaka hii leo kama alivyosema Elisha. 23. Elisha aliondoka Yeriko akaenda Betheli. Alipokuwa njiani, vijana fulani wakatokea mjini wakaanza kumsomea wakisema, nenda sako, nenda sako, wewe mzee upala. Elisha aligeuka akawatazama na kuwalaani kwa jina la Mwenyezi Mungu. Ndugu wawili wa kike walitoka mwituni wakawararua vijana 42 miongoni mwao. Elisha akaendelea na safari yake mpaka mlima Karmeli na kutoka huko akarudi Samaria. Saa hii tumeanza kufanya vitu ambaye ni vitu zinashangaza Mungu. Saa hii wanaona nakutana na mtu anakwambia nyumba yako iko namna gani, enda uchukue chumvi, fanya hivi na vile. Umepewa mamlaka na nani? Angalia Elisha, hii mamlaka alipewa na Elija kupitia ile nguvu ambaye Elija alikuwa anafanya kazi kupitia Mwenyezi Mungu. Na ndiposa unaona alimuuliza, ungetaka nikufanyie nini? Ungetaka nikuache aje wakati ninapoondoka? Wewe mwenyewe unaamka unaenda unaambiwa na mtu wako, enda ufanye vile utafanya. Unakuta sasa ile shida ilikuwa kwa boma yako ndio imeharibika kabisa. Unakuta ile mimba ndio zinatoka kabisa. Mimba ni kusema namna gani? Wakati unaona mambo yako hata hayaendi vizuri, hiyo ni kama mimba inatoka. Wakati unaona vivyo siko kwa mambo yako wewe, saa hii umepanga mwaka huu nataka nifanye hili na lile, lakini unakuta ule mwaka ulikamilika na hujafanya chochote. Kumbe ni ile chumvi uliambiwa enda ukafanye ili na ili. Hapana, hii kazi ya kutakasa ni kazi ya makuhani ambaye Mungu aliwapatia mamlaka kupitia kwa Elija, akapatia Elisha huyo uwezo. Na saa hii mtu yeyote ambaye ukisoma Zakaria 3:3 maandiko yanasema ya kwamba hata Yoshua mwenyewe alipalishwa hizi kanzu, alipalishwa hizi vilemba mbele ya malaika akiwa amesimama hapo. Hujapewa na mtu. Wewe unaenda unaamka tu unaanza kufanya vitu zako kwa nyumba, unaanza kuchukua chumvi, hata hiyo chumvi unafanya hujui unafanya namna gani. Ukifikiria unatakasa nyumba yako, hata labda unafungia watoto wako wasikawahi olewa, labda unafungia watoto wako wasikaifanya kazi bila kujua, kwa sababu wewe si kuhani, haufai. Hii kazi ambayo inafanywa na Elija iko na ishara gani? Tuone kweli Elija alipatia Elisha hizo nguvu. Maandiko yanasema ya kwamba alipomaliza kutakasa pale katika Yordani, alipotakasia wale wa mama, alipotakasia wale wazee, na akawaambia kuanzia sasa hii maji imekuwa ya kufaa, hayatasababisha tena vifo au kutoa mimba. Na maji hayo yamekuwa ya kufaa mpaka hii leo, ikiwa imetakaswa na kuhani. Kuna kazi ya makuhani, kuna kazi ya wachungaji, kuna kazi ya manabii, kuna kazi ya walimu. Kila mtu ako na kazi yake. Wewe nawe unajiweka hapo katikati, unaanza kuchukua chumvi, unaanza kufanya vitu, haujui unafanya vitu gani. Unakuta ndio umeharibu maisha yako milele. Unakuta umepatia sasa huyo mchungaji yako kazi ngumu, unamwambia naomba uniombee. Unaona kile kitu ukiombewa hakisongi, ni kwa sababu ulifanya kazi ambayo haikukuwa kazi yako. Enda utafute kuhani akuja kutakasie nyumba yako. Kuhani unajua ni kuhani kutoka kwa Mungu. Ndiposa tulijua Elisha alikuwa amepewa nguvu na Elija. Angalia saa hii anatoka kupambana na mapepo ya Yordani, ametoka kupambana na mapepo ya ile maji, anapanda kwa mlima, anakutana na vijana 42.
Wanaanza kumtukana, na wanajua mtu akitoka kutoa pepo huwa na nguvu nyingi ndani yake, kwa sababu Mungu ako ndani yake. Mungu amemtembelea hapo ndani yake. Mungu, malaika walikuwa hapo, malaika wa vita walikuwa ndani yako ukifanya ile kazi. Akakutana na wale vijana, wale vijana ambayo wakaanza kumsemea, wakimuita mzee upala, wakimuita mzee upala. Hakuna mahali Elisha alipishana na wale wa vijana, hapana. Maandiko yanasema ya kwamba aligeuka na kuwatazama na kuwalaani kwa jina lake Mwenyezi Mungu. Na ndiposa kila wakati tunasema makuhani wa kweli, ukimkusa tu kidogo lazima uangamie. Makuhani wa kweli ukimkusa tu utakuta mambo yako yote yaliharibika, na hujui yanaharibikia wapi. Kumbe yanaharibiwa na vile ambaye ulimunenea, na ako ameshikana na Mwenyezi Mungu. Maandiko yanasema ya kwamba hao vijana wakiwa 42, tundupu tuwili tukatokea. Mi sikuwa najua ndupu ni nini, nikawa nikiomba nikililia Mungu, nataka kujua hizo ni vitu gani. Alikuja kuniletea kwa ndoto, ni mfano wa tuumbwa tuwili, lakini tulipika vijana 42 miongoni mwao wakamalizika, tuwili tu hivi kama tuumbwa, kupitia ile nguvu za Mungu ambaye Mungu alikuwa amepatia Elija, naye Elija akapatia mtumishi wake Elisha amwache akifanya kazi, sikamaliza vijana 42. Na maandiko yanatuambia ya kwamba Elija tu akaendelea na safari yake mpaka mlima Karmeli, na kufika huko akarudi Samaria. Wewe ndugu yangu, dada yangu, mimi na wewe tunatakasa nyumba zetu na hiyo chumvi kwa uwezo wa nani? Nani ambaye ametupatia ile uwezo? Unakuta mambo yameharibika, unakuta kunaanza kukuwa na mambo ambaye hayajaonekana hata kwa familia, na kumbe ni ile kitu ambayo ulifanya na wewe si kazi hiyo, si kazi yako. Ukienda katika kitabu cha Malaki 2, maandiko yanasema ya kwamba na nyinyi makuhani wale ambaye hamfanyi kazi vile ambaye inastahili, amba vile ambaye mimi mwenyewe nataka ifanyike hiyo kazi, mimi mwenyewe katika dhabihu zenu nitawapaka mafi katika uso zenu. Hebu angalia vile makuhani vile ambaye Mungu anataka wakae. Hata watoto wenu anasema hata ile chakula mtapewa, hiyo chakula mtabarikiwa hata mkishakitumia. Ukiteremka pale mstari wa 7 ukasema lazima makuhani wafanye kazi ama watangaze ule ujumbe ambaye niliyowatuma, kwa sababu nyinyi ni wajumbe wake Mwenyezi Mungu, Mungu wa majeshi. Unapopewa ujumbe na kuhani, isipokuwa saa hii ni kama watu wamejisahau, ni kama saa hii hawaelewi tuko wapi, ni kama kila mtu ajui ako wapi. Kuna wajumbe ambaye ni makuhani ambaye wanatumwa, Mungu anawatuma na Mungu anakaa akiangalia, kama vile ambaye nimekutuma, hivyo ndivyo unaenda kusema. Na ndiposa Mungu akanena katika Yeremia 23 mstari ni wa 28 akasema ya kwamba na yeyote ambaye niliyemuita na atangaze neno langu, lakini yule ambaye anatangaza kuhusu ndoto zake, yeye aendelee na kutangaza ndoto zake. Lakini akamalizia kusema ngano si makapi. Kuna makapi na kuna ngano. Angalia wewe ni kuhani, angalia wewe ni mtumishi wa Mungu, wewe ni makapi ambaye naenda kutakasa nyumba za watu, mambo yaeleweki, ama wewe ni ngano yake Mwenyezi Mungu. Huu ni wakati hata ukiangalia Mungu amekasirika, amekasirika na sisi, ni kwa sababu tunafanya kile ambaye kiko ndani yetu, hatufanye kile ambaye Mungu anataka tufanye. Ile kitu ambayo umefikiria ndio unataka ufanye, ndio unasema nakuja kukufanyia, nakuja kukutakasia. Wewe umetoka hata kwa matope, hata hujatubu, hata wewe ni mchafu, na unasema unaenda kutakasia mtu. Unaenda kumtakasia namna gani? Wewe mwenyewe unajiita kuhani, unaenda pale, jana umelala ukifanya mambo yako, ama labda ulikuwa nje ya ndoa, ulikuwa Mungu anakutazama. Mtu ache kufinyilia watu. Watu saa hii wamechoka, watu wamechoka, watu wameteseka ya kutosha, hata kupitia mikono ya watu. Mungu wa mbinguni tuonee huruma. Kuna Mungu katika mbingu na Mungu anainua, na ndiposa akanipa ujumbe leo niweze kuweka kwa sikio lako wewe, uangalie ni wapi ambaye uliangukia. Ufunuo 3:3, uangalie hapo mahali uliangukia hapo, Usimame tena, uambie Mwenyezi Mungu, nilianguka kwa kutokujua, na kuomba Mungu kuanzia leo uweze kunipa kuhani atakayetakasa maisha yangu, atakayetakasa nyumba yangu, atakayenitakasia hii kazi. Hata kuna makuhani wengine anakuja kutakasia kazi na hiyo kazi inaisha. Kuna kuhani mwingine anakuja anakutakasia kazi, watoto wanaanza kukonjeka, watoto wako wanaanza kukufa. Ni kwa nini? Hajaitwa. Na vile hajaitwa amefanya vitu ambaye ajui anafanya nini. Elijah alitakasa kwa nguvu ambaye alipewa na Elijah, na Elijah alikuwa amepewa na Mungu. Tufuate hiyo kamba na utaona vile Mungu ataweza kutuinua. Amen and amen.
Sayuni TV, neno la Bwana.